Ngapi zinatendwa ndani ya ulimwengu? Kuna uzinzi, kuna wizi, kuna ulaji riba, kuna madhambi mangapi? Kuna uuaji, kuna dhulma. Sio dhulma hii ya shirk, dhulma hii ya kawaida, kudhulumu mali za mtu, kudhulumu haki ya mtu. Kuna dhambi nyingi, lakini Allah anasemaje? Wayaghfir ma duna dhalika liman yasha, anasamehe kwa dhambi isiyokuwa hiyo ya shirki kwa atakayemtaka. Bali katika hadithi al-Qudus Allah subhanahu wa ta'ala anasema, hakika yangu mimi nimeharamisha dhulma. Sisi tunaelewana ndugu zangu? Sasa njoo katika sisi duniani huku tunapoishi leo hii, hakutokea harusi isipokuwa tutaenda kuangalia hii harusi ifanyike lini. Leo hii hakufanyiki biashara isipokuwa tukaangalie nyota, tukaongeze nyota katika biashara. Leo hii hatufanyi biashara isipokuwa tumening'iniza vikaratasi. Subhanallah. Na tupo comfortable, tunaendelea kuswali swala tano, tuna imani swala zetu Allah tabaraka wa taala atazikubali. La, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Swali utakaposwali, swali utakaposwali, nenda hija, nenda hija, kahiji kila siku, kila hija we nenda, nenda na umra, lisha dunia nzima, watajirishe maskini wa dunia nzima. In kana mushrik. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadith, wa man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Faqat, wewe fanya utakayofanya, madhali unamshirikisha Allah faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah akishaeka haramu kwako wewe kuingia peponi. Leo watu wanatembea na mairizi, lakini mtu huyo huyo ukimwambia anakuja kuambia Mwenyezi Mungu amesema jisaidieni. Subhanallah. Tambua huyo huyo Allah ambaye kasema hivyo ndio huyo huyo aliyosema wal mushrikina fi nari jahannam khalidina fiha abada. Huyo huyo unayekaa ukasema kwamba Allah amesema jisaidieni nitawasaidia, basi ujue hapo hapo katika huo msaada unaotafuta ili Allah tabaraka taala akusaidie, huyo huyo Allah ndo akasema wal mushrikina fi nari jahannam khalidina fiha abada. Na washirikina fi nari jahannam, ni katika moto wa jahannam, khalidina fiha abada, wataishi humo milele. Ndugu zangu, leo Waislamu ndio tumekuwa waganga, tumekuwa waganga. Waislamu ndio wapiga ramli. Waislamu tumeharibika na dunia yetu tumechafua. Mtu afanyi jambo isipokuwa aende kwa mganga. Watu wanavaa mairizi, wengine wanavaa sijui, mtu anakuambia sijui mshipa, sijui anavaa nini mshipa, sijui unafanya nini. Subhanallah, hivi kweli kweli? Tena mwingine anakuambia sasa nitafanyaje? Sasa nitafanyaje? Hivi kweli kauli ya kuongea Muislamu, nitafanyaje? Huna Allah wewe? Wangapi wameteseka? Wewe umeteseka kweli? Wewe umeteseka kama Nabii Yunus amemezwa katika tumbo la samaki mara mbili, mpaka mwenyewe anasema yani yupo ndani ya viza kiza yani viza giza hizi kamezwa, alafu ile samaki aliyomeza akaja akamezwa naye. Umepitia shida hizo? Nabii Yakub umepitia shida hizo? Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam aliyefikia kuchomwa moto, umefikia shida hizo? Shida gani ulizokuwa nazo wewe? Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala mitume wake Alivyowaeka ni kwamba ukisema wewe una neema utaambiwa ufikii nabii fulani. Ukisema wewe sijui mimi tajiri sana, kuna Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam. Ukisema wewe mzuri, kuna Yusuf alayhi salatu wassalam. Na hata ukisema una matatizo, umfikii Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Umfikii. Matatizo yako gani? Lakini alisimama na Allah mpaka anaambiwa na Allah, la tansa bidhikri, usisahau katika kunitaja mimi. Hiyo ndio ya mwisho. Una matatizo, lia na Allah. Lakini leo imekuwa kikimbilio cha matatizo ni kwenda kwa mganga. Mtu ana shida anakimbilia kwa mganga. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahum muhtadun. Faqat. Ushaamini, ushakuwa Muislamu, ushaamini, ilinde imani yako, ilinde imani yako. Achana na haya maswala, atakufikisha wapi? Hivi ukiendelea kuwa na shida alafu mshirikishi Allah, kuna shida inapatikana hapo? Lakini tumekuwa hatutaki shida. Mtu ikipatikana shida, hapana, haiwezekani. Wengine hadi kwenye mariba huko, kwambia nitafanyaje sasa na madeni ya watu? Subhanallah. Kwa suluhisho la yale matatizo ni nani? Ni kumshirikisha Allah au kwenda kwenye mariba huko? Japo sio mada. Wewe kwa masuluhisho ya matatizo yako ni kumshirikisha Allah. Wakati Allah anataka, wakati una matatizo umrejee yeye, umlilie yeye, wewe ndio unafanya ndio kumshirikisha. Ikhwa fil iman, qala Allah ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Na sikuumba majini na hatukuumba majini na watu isipokuwa wapate kuniabudia mimi. Sasa je, kweli lengo la sisi kuumbwa tunalitimiza? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, liya'budun. Maisha yako yote wewe unatakiwa kila sekunde huo unafanya ibada. Je, inawezekana? Je, haiwezekani? Je, tunafanya hivyo kwamba kila sekunde yako katika maisha yako wewe unakuwa unafanya ibada? Sijui tunaelewana. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Unatakiwa wewe kila dakika wewe unafanya ibada kwa sababu ndio kilichofanya uumbwe. Lakini katika huu mlango kuna kitu kinaitwa shirku nia. Shirku nia. Wengi tunazamia hapo. Na ndio hii aya inakupita. Nia yako wakati unafanya majambo yako ndio itakayokufanya wewe muda wote huo unafanya ibada. Na wala sio kwamba ukitoka nyumbani umesoma dua ya kutoka, umetembea kwa adhkari, umeingia mlangoni, basi wewe itakuwa liabuduni umeingia. Hapana. Ukiingia msikitini basi wewe unafanya unasoma adhkari, ukiingia wapi una adhkari, ukitembea istighfari, utaingia kwenye ile liyabuduni. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Unatakiwa ufanye nini? Ukeshe siku mzima kwa ibada? Aljawabu la. Ukeshe mchana mzima kwa ibada? Ufunge kila siku? Ufunge kama Nabii Nuh, Nabii Daud? La. Tusikilizane kwa makini. Hii inaitwa shirku nia, ndio ya kuiepuka uingie liya'budun. Wakati unafanya kile unachokifanya, nia yako ni nini? Angalia matendo yako unayofanya, nia yako ni nini? Kwa sababu matendo ni mengi.
Kwa mfano mathalan tuseme kufua, unafua kwa nia gani? Mimi nafua hizi ni shuka za gesti, nafua ili zing'ae vizuri, zirudi gesti, zikafunikwe, watu waendelee na shughuli zao. Unaingia kwenye liabudu? La, mimi nafua nguo zangu hizi zing'ae safi, nivae na zangu kaswali. Wewe kwanzia unafua, unapaka sabuni, unafanya nini, wewe umeingia kwenye liabuduni. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Umeingia katika level la kwa kuumbwa kwako. Kwa kila unalolifanya hakikisha nia yako ni kumwabudu Allah. Kila unalolifanya hakikisha nia yako ni kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Sasa kaa jiulize, unapokaa unafanya betting. Subhanallah. Imefikia wakati betting zinafanywa hadi ndani ya msikiti. Uoga binadamu hawana. Uoga wanadamu wameupoteza. Mtu anafanya betting ndani ya msikiti, unacheza kamari. Unacheza kamari msikitini. Anachukulia simple kama ni simu tu, mwenyewe anapiga tap tap, anabonyeza anabonyeza anabonyeza, anamaliza, anaona simple. Wallahi billahi thumma wallahi, hakuna Muislamu hata mmoja asiyejua kama kamari betting ni haramu. Bali kibri ndiyo kimetuongoza na kuona kwamba hatuna. Sasa nitafanyaje? Hii kauli ndio nitafanyaje sasa shehe, unajua tena masuala ya riziki haya. Sasa kama hii kauli kweli ingekuwa inatembea, kuna jambo, kuna mtu ambaye angefanya amali yoyote? Ndugu zangu katika imani, tuangalie nia zetu wakati tunafanya mambo yetu. Lile jambo unalolifanya, angalia nia yako ni nini, la sivyo utaingia katika shirki. Lakini sasa tunayoyafanya, matendo tunayoyafanya ya kwenda kumshirikisha Allah, tujue tufanye tutakavyofanya, tufanye amali zote tutakazofanya ndani ya dunia. Allah alishamaliza. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wallahu a'lam. Kupigwa ramli, ulienda angalia nyota, ulienda fanya hivi, ulienda angalia jina la mtu unaenda kumuoa linafaa lifai. Nakuta mtu anaenda kumke anaitwa Khadija, anaenda kumuoa, anaambiwa hapana, huyu hataki kuozeshwa kwa jina la Khadija, atakiwa atajwe jina la Fatuma. Kwa nini? Tumeangalia katika nyota, unajua ili jina la Khadija ila akioana hawato. Subhanallah. Au unaambiwa hapana, huyu anatakiwa aolewe saa 12 asubuhi, isipite muda, na kama ukipita basi aolewe saa 7 mchana, jua lishashuka. Subhanallah. Kama uliwahi kufanya lolote, inna Allah wasi'ul maghfira, Allah ni mwingi wa msamaha, Allah ni mwenye kusamehe madhambi yote. Hakikisha kabla jua lijachomoza huku kwenda kurudi huku umetubu. Allah anapokea toba ya mtu wakati wowote, muda wote, madhali jua lijapinduka kutoka huku. Jua litakapopinduka kutoka huku kurudi huku, kwamba leo tunageuza na njia tulorudia, tulokujia ndio tunaogeuzia nayo, milango ya toba inafungwa. Madhali upo hai, kaa chini, mlilie Allah, mueleze Allah, nimefanya kadha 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 kadha, naomba msamaha wako. Chukia dhambi uliyoifanya, kama uliwahi kufanya dhambi yoyote, hata kama ni ya zina, kwa sababu hukumu yake upigwe mawe mpaka ufe, uchapu bakora 100. Hatuna dola ya Kiislamu, sije mkachinjana huko njiani. Ah, shehe, mimi bwana nataka nitubu bwana, lakini mimi nilizini, nitie bakora 100. Hapana, hatuna dola ya Kiislamu. Ilikuwa kama dola ya Kiislamu ingekuwepo, kama tuseme ni kadhi wa mkoa ndio alikuwa amuru kufanya yeye afanye hivyo au amuru fulani afanye hivyo, la sivyo kaa fanya toba, muombe Allah msamaha, lia, chukia kile ulichokifanya. Kama uliwahi kuchukua riba, chukia.
Kama ni benki fulani unaweza ukasema mimi naacha na hii benki kabisa, naama na benki nyingine kama sehemu ya toba yangu. Kama ni fulani bora achana naye na urafiki. Kama unaweza mshawishi acha, ukimwona acha, achana naye hata urafiki. Mtu kakupeleka katika kwa mganga, mtu kakupeleka katika shirki, unaendelea kusogeana naye, achana naye. Lakini mwisho niseme karibuni tumeiaga Ramadhani. Karibuni tumeiaga Ramadhani. Lakini Sayyidina Umar radhiallahu anhu alipokufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisimama kwenye mimbari akasema, man ya'budu Muhammad fa inna Muhammad kad, man ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, mwenye kumwabudu Muhammad hakika Muhammad ameshafariki. Lakini mwenye kumwabudu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, hakika Allah yuko hai na wala la yamut wala hafi. Baadhi ya mashehe hutumia yaya kumkejeli Sayyidina Umar radhiallahu anhu kama yani mtu, yani wewe mtume amekufa unaongea kauli kama hiyo, lakini ni kauli ambayo ilimtoka moyoni kwa uchungu. Lakini pia kuwatanabaisha Uislamu kwamba Uislamu haujaishia baada ya Muhammad kufa. Napenda niseme hivi, kusoma Qur'ani hakujaisha baada ya Ramadhani kuondoka. Qiyamul laili hazijaisha baada ya Ramadhani kuondoka. Wema haujaisha baada ya Ramadhani kuondoka. Kutoa sadaka hakujaisha baada ya Ramadhani kuondoka, wala kutoa zaka. Wengine zaka mpaka Ramadhani ingie ndio watu wanatoa zaka. Sasa hawa mafakiri maskini wanaishi vipi miezi mingine? Kama ulikuwa unafanya ibada kumwabudu Ramadhani, hakika Ramadhani imeondoka. Lakini kama unamwabudu Allah, inna Allah hayyun la yamutu, na una haki ya kumwabudu. Haki yako mja kama wewe ni kumwabudu Allah pasi na kumshirikisha. Basi i'lam inna Allah hayyun la yamut. Mambo ambayo kulikuwa isiwe ndio mwisho koma. Imekuwa leo qiyamul laili imekufa, sio itikafu, qiyamul laili nyumbani kwako, amka rakaa mbili, swali witri rakaa yako moja, tulia. Sijui tunaelewana ndugu zangu Waislamu? Tunaelewana? Lakini pia kuna masiku sita ya sita tu Shawwal. Sita tu Shawwal ni sita za mwezi wote wa Shawwal, mwezi mzima. Usijikalifishe ukaanza kung'ang'ana lazima nifunge hapo kwa hapo. Ukifunga moja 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 ni ngapi? Ni wewe mwenyewe. Mwisho niseme inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalik liman yasha alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahum muhtadun. Namuomba Allah atujalie sote sisi tuepuke na madhambi ya ushirikina. Namuomba Allah atujalie sisi sote tuepukane na dhambi ya ushirikina, sisi na vizazi vyetu. Ya Allah, tunakuomba utulinde sisi na vizazi vyetu kutokana na dhambi ya ushirikina. Ya Allah, zilinde nyumba zetu kutokana na dhambi ya ushirikina. Ya Allah, tuepushe na marafiki na ndugu na jamaa ambao watatupeleka katika dhambi ya ushirikina. Ya Allah, tusamehe tulipokosea, tunajua na tusiyajua. Ya Allah, tunakuomba tusamehe na utujalie tuwe ni wenye kufanya toba kabla ya kufa kwetu. Wa sallallahu ala sayyidina.